Angalia pia katika upande wa kamera bumper pale kuna design ya glass, imewekewa glass na ni simu ambayo kwa nyuma ina kamera tatu. Ipo wide yenye megapixels 50, alafu kuna ultra wide yenye megapixels 108. Nimesema wide na ultra wide. Watu wengi wanashindwa kufahamu ultra wide ni nini. Ukipiga picha na simu kwa kawaida, ukiweka lens ya wide unakuta inakupa engo ya kawaida. Ukiweka ultra wide inakupa engo pana, yani mpaka vitu vya pembeni unaviona. Lakini sasa pale ambapo una simu ambayo inakupa ultra wide yenye megapixels 108, yani unapiga picha yenye engo pana lakini yenye quality nzuri kwa sababu pixels zipo za kutosha. Alafu kuna macro lens ambayo ina megapixels 50. Wengine hawafahamu macro lens ni nini. Chukua mfano, umechukua simu yako unapiga picha, hiki ni kidole, lakini unataka kupiga kwa karibu, au labda mchele, vitu vidogo vidogo, unataka kupiga kwa karibu ili upate zile details, unatakiwa kutumia lens ya design hiyo ambayo inaitwa macro lens. Hiki ni kitu ambacho unatakiwa kufahamu. Na kitu ambacho kipo, nimekuambia kwamba ni simu ambayo inakupa ruhusa ya kupiga picha ama kurekodi video usiku pasipo shaka, kwa sababu katika kamera ndani kuna feature inaitwa Super Night. Chukua simu yako ya Camon 20 Premier, piga picha usiku, tumia feature ya Super Night, itatengeneza picha ambayo ni nzuri sana pasipokuwa na noise, kwa sababu lens yake inaruhusu mwanga kuingia, lakini pia haitengenezi noise, vichenga chenga. Picha inakuwa iko clear sana. Kwa mbele ipo kamera ambayo ni self camera yenye megapixels 32, hii ambayo inakupa quality kubwa sana. Unajua mara nyingi simu nyingi wananyima megapixels katika self camera kwa sababu wana assume kama vile self camera ni kwa ajili yako binafsi, yani kama vile sio picha ambayo unaweza kufanya makubwa. Kwa hiyo hata pixels zile zinakuwa ni ndogo, lakini Tecno tuweke 32.